Okay, tunamshukuru tena Mungu katika siku za leo ya kwamba ameturuhusu kusudi tuendelesha tena mafundisho yetu ambao tuko tunaongea kuhusu aina tatu ya wazazi wetu ambao tunaweza kupita mbele zao ili tupate kumaliza mwendo yetu vizuri kabla Yesu hajarudi, ili atakapokuja basi tuwe tayari tukaenda kumlaki hewani na kuingia katika raha ya milele. Kwa hiyo katika kujifunza kuhusu aina tatu ya wazazi wetu, tulikuwa tumeishaongea kuhusu aina ya kwanza ya mzazi, ya pili na ya tatu. Tulisema tuna baba mzazi, tuna baba mlezi na pia tuna baba wa kiroho. Tulishaongea kuhusu baba yetu ya kiroho ambaye ni Mungu. Tumeishaongea pia kuhusu baba mlezi kwa sehemu kidogo, kwa baba mlezi tumeishaongea. Alafu sasa tulisema kuhusu baba mlezi, bado tunaendelea kuongea kuhusu baba mlezi wetu au baba mlinzi, ule ambaye anatulinda, ule ambaye anatulea kwa Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea hapa katika sehemu iliyopita, na tulisema katika mafundisho yetu kuhusu baba mlezi tutaongelea vipengele vitano hapo. Alafu tukasema ya kwanza tutaongelea kazi au picha ya baba mlezi, tulikuwa tumeongelea hiyo, na pia tulisema tutaongea kuhusu unahitaji kuwa na watumishi wangapi, na pia tulisema tutaongelea baraka ambao tunatoa au baraka ambao tunavuna kutoka kwa wababa walezi wetu, na pia tulisema tutaongea kuhusu ni kitu gani hicho ambacho baba mlezi wetu hastahili kukifanya. Ukiona kimefanyika usikubali hiyo, sababu itakuwa amepotoshwa na itakupotosha wewe vile vile. Na pia tulisema sehemu ya tano tutaongea kuhusu itakuwa ulizo tulisema, ambao itaongea kuhusu, itauliza kusema anapata faida toka wapi au nani anamlipa baba mlezi wetu kwa kazi au kwa utumishi ambao anafanya kwa ajili yetu kama Wakristo. Ndiyo, na tulisema ya kwamba katika vipengele hivi vitano ya kuongelea kuhusu baba mlezi, pia tulisema tutaongelea ya kwamba baba mlezi alitokana na nini, na hiyo tulikuwa tumeisha kuambia katika utangulizi wetu tulipokuwa tukiongea kuhusu baba mlezi wetu. Basi acha basi tuombe Mungu kusudi tuanze kuongelea vipengele vingine ya pili kuhusu baba mlezi, ambao inasema unastahili kuwa na watumishi wangapi, wa baba walezi wangapi. Asante Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo tena unairuhusu kusudi tuchangia neno lako pamoja na watoto wako ambao wanatusikiliza hapa na pale. Roho Mtakatifu, tuende pamoja. Acha hiyo neno ibarikiwe kwa ajili yetu. Bariki watoto wako, utuelekeza nini kufundisha, utuelekeza katika njia sahihi ambao inaweza kufikisha neno lako kwa watoto wako. Asante kwa maana umetenda hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo nakuomba hivyo, amen. Sawa, basi acha tu niingie moja kwa moja. Mimi ni ndugu yako Kefa kila siku. Sawa, basi acha sasa tuingie katika maandiko. Tutasoma maandiko mawili ambao tutaenda kuiongelea hapa nyuma kidogo. Kitabu ya kwanza tutaisoma iko katika kitabu Timoteo ya pili, Timoteo ya pili sura 3 mistari ya 16. Timoteo ya pili sura 3 mistari ya 16. Naisoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. 17 inasema hivi kwa kukamilisha ili andiko, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Haleluya! Neno tamu sana. Hii ni andiko ya kwanza. Ya pili tutasoma ni katika kitabu cha Waefeso sura 4 mistari ya 11. Acha nimaliza kusoma kisha tutaendelesha. Okay, Waefeso sura 4 mistari yake ya 11 hadi 12 inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo upate kujengwa. Okay. Maandiko haya mawili au vitabu hivi viwili vinahakikisha au vimeandikwa kwa makusudi kabisa ili yule ambaye atakayeokoka aone wazi njia ya kupitia, awe katika mwangaza. Sasa Waefeso sura 4 hapo kuna huduma tano ambao Yesu aliileta. Shairi ya 12, hiyo huduma tano imeletwa kwa kusudi la kukamilisha watakatifu ili mwili wa Kristo ujengwe, vile huduma, kazi ya huduma inaendelea kutendeka. Sawa. Sasa tukiangalia Timotheo ya pili sura 3 mistari ya 16 hadi 17 imeandikwa kwa makusudi kabisa kusudi Waefeso sura 4 mistari ya 11 hadi 12 ipate nafasi. Halafu sasa inasemeka ya kwamba kila andiko lenye pumzi wa Mungu inafaa kwa mafundisho kwa ajili ya watakatifu, ili waonywe kwa makosa yao, ili iwaongoze, ili wapate kuwa wameadibika katika haki yote, ili mtu ule ambaye amekamilika sasa amekuwa mtu wa Mungu apate kuwa kamili, amekamilishwa kwa kutenda kila tendo njema. Yaani kazi ya huduma tano ni inakuwa kwa kukamilisha watakatifu ili watende matendo mema, na pia ili mwili wa Kristo ipate kujengwa. Sasa kusudi mtu yeyote afikie kiwango wa kukuwa mtu mwema wa Mungu kwa kutenda matendo mema, lazima inabidi huduma tano hii ndiyo imuelekeza katika Biblia kumfundisha moja kwa moja nini inampasa kufanya ili akamilike kuwa mtu mkamilifu kwa matendo mema. Sasa huo huduma tano ambao tunausoma hapa ndiyo inatumia Biblia moja tu. Kila andiko katika Biblia inatumiziwa na huduma tano. Sipendi kuita watu tano sababu mtu mmoja anaweza kuwa pia na huduma tatu au nne au mbili mbalimbali. Sasa nikiita hiyo huduma tano kuwa watu tano mbalimbali, nitakuwa nimepotoka kidogo, nitakuwa siko njiani. Alafu sasa niko naita hayo huduma tano sababu mtu mmoja anaweza kuwa pia na huduma tatu mbili. Sasa hiyo huduma tano ndiyo ni kazi yao, kufundisha Biblia kwa watakatifu, kufundisha neno la Mungu kwa Wakristo, kutafsiri neno la Mungu kwa Wakristo, ili waonywe kwa makosa yao, wasije wakaangamizwa na Mungu, ili wasije wakapotoshwa na kuenda katika mikono wa shetani, pia wakamilishwe kwa ajili ya kufanya matendo mema yoyote au kutumikia Mungu au kufanya kile ambacho Mungu angelipenda kufanyika toka ndani ya ule ambaye ameokoka. Lazima maandiko ambayo ndani kuna pumzi ya Mungu ndiyo Biblia ipate kufundishwa.
Sio kila andiko, wangelisema kila andiko tungepata vitabu mbalimbali andiko ndani. Kumbe wanasema andiko ambayo ndani kuna pumzi ya Mungu, maandiko ambayo ndani kuna pumzi ya Mungu ndiyo Biblia, ambao inaomba huduma tano. Kazi yake ni kufundisha Biblia kwa Wakristo ili wakamilishwe kwa kutenda kila matendo njema ambao Mungu anahitaji toka kwao. Sababu katika kitabu cha Waefeso sura 2 mistari ya 8 Biblia nasema sura 10, sura 2 mistari ya 10 Biblia nasema hivi: kwa maana sisi tuliumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema ambayo Mungu aliweka mbele yetu hapo awali. Sasa matendo haya mema mazuri au vile Mungu anahitaji tuwe duniani, tuishi mienendo yetu iwe inategemea huduma tano kuingia kazini kwa kututafsiria Biblia. Haleluya!